New Vision oye! Tunashukuru kwanza kwa mwaliko wenu kwetu. Mengi ameyazungumza mgeni rasmi, lakini tunachoweza kusema ni kwamba ni kukumbushana tu. Yote ameyazungumza, waliosikia wamesikia. Sasa ni jukumu letu kwenda kuyafanyia kazi. Tulikuwa tukifuatilia risala, mlizungumza na zile nyimbo za wasanii ambao walikuwa wakiimba hapa, tulikuwa tunazifuatilia sana, zilikuwa na ujumbe, lakini ili uweze kupata ujumbe ule ni lazima uwe umetulia. Kuna lugha moja ilitumika ndani ya wimbo ilionyesha ni namna gani mnajitambua. Sasa kama mnajitambua, basi sisi kwetu kama walimu inakuwa ni nafasi ya kuwashukuru. Mlizungumza kwamba udereva ni kipato, udereva ni ajira, udereva ni biashara. Mmezungumza wenyewe katika maneno yenu ya taaluma. Sasa mkayaishi. Kama ni kipato, mnajua ni namna gani kipato hicho mnakipata kwa udereva wenu, na kama ni ajira, mnajua ni ajira gani mnaipata kama dereva. Kwa maana hiyo yote inaonyesha kwamba hiyo ni taaluma, kwa maana ya kwamba ili uwe mwalimu utalipwa kwa ualimu wako, kwa maana ya kwamba na wewe ili uwe dereva utalipwa kwa udereva wako. Lakini hayo yote ili yaweze kutimia, kitu kikubwa ni nidhamu. Sisi walimu tunapenda kutumia neno nidhamu kwa maana ya kwamba ndiyo dira ya kila kitu. Nidhamu ni neno ambalo lina herufi chache sana, lakini lina mambo mengi. Na nidhamu ni namna gani wewe mwenyewe utakuwa, matendo yako, tabia yako na namna ulivyo utatafsiri nidhamu yako. Usafi tu peke yake ni nidhamu. Lugha unayotumia ni nidhamu, na mavazi. Kwa sababu mengi mlishazungumza wenyewe, basi tunaomba mkayaishi. Mimi mkurugenzi wa New Vision siwezi kusema mengi, mengi ameyazungumza mgeni rasmi, na sisi tunashukuru mgeni rasmi amekuwa na hadhara hizi za vyuo hivi vya udereva kwa muda mrefu, ana uzoefu. Ilikuwa ni mwaka jana tu tuweze kuwa naye pale, tulifanyia pale Kisutu, lakini kutokana na majukumu alionayo kuweza kushiriki, lakini niliweza kumwakilisha. Lakini leo amepambana kadri alivyoweza ili aweze kushiriki nanyi wana New Vision, na amefanikiwa. Na kwa bahati nzuri yeye ndiyo mwenye himaya hii ambayo nyinyi mpo, kwa maana ya kwamba katika orodha ya vyuo vya udereva au shule za udereva zilizopo katika himaya yake anazo, ikiwa na nyinyi ni miongoni mwa hiyo. Kwa hiyo hata sisi kama watendaji wake tunapokuwa tukipeleka taarifa zetu za kila siku, anapitia kuona New Vision, New Vision, New Vision na vyuo vingine au shule nyingine. Na tulikuwa na bado tutaendelea kufanya hivyo, kuwatembelea kila mahala ambapo mnapata mafunzo yenu ya udereva, ili tuweze kushiriki nanyi katika kujengana. Hapa mliweza kutuambia kwamba sisi kama walimu au wasimamizi tujue wapi mnapatikana. Mlizungumza kwenye mistari, vijana wanasema wanachana pale, tukasikia Kigamboni, Gongo la Mboto, Lumumba, Moroko. Kwa hiyo sasa ile peke yake tukajua, kumbe ukienda huko usishangae ukaona nembo ya New Vision kwamba mpo. Lakini bado katika risala ambayo tuliipata na Mgeni rasmi anayo, tukaona kwamba kumbe hawa maono yao ni mbali, kwa maana ya kwamba hamkutaka kuishia katika level hiyo mliopo. Tukaona hapa kwamba mnataraji kuendelea na udereva wa kuendesha viongozi, udereva wa magari ya abiria na udereva wa magari ya mizigo. Kwa namna tulivyoweza kuwa nanyi kwa muda, tunaona mnaweza, tunaweza kusema mnaweza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.